Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika swali hili. Je, jina lako, maana yake jina lako wewe, liwe ni la biashara, liwe ni la huduma, liwe ni la elimu, liwe ni la kipawa, limeuzwa kwa faida? Kwa wale ambao wanafuatilia, tulianza na swali la kwanza. Lilikuwa linasema kwa nini tuombee jina? Tukaja swali la pili, kwa nini tolee sadaka jina au majina? Kwa leo naingia swali la tano linalosema, je, jina lako limeuzwa kifaida? Kitabu cha Mwanzo 37:28. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 28. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kwa wasomaji wa Biblia, angalia huo mstari vizuri. Biblia inasema wakamtoa Yusufu, wakamuuza Yusufu, wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Ametajwa mara tatu, kwa hiyo msisitizo upo kwa Yusufu. Kitabu cha Isaya 48:17. Biblia inasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mwanzo 37:28. Wakapita wafanyabiashara, watu wafanyabiashara wa Midiani, wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea jina, nimefundisha na ninarudia tena kwamba jina linaweza kuwa jina la mtu, linaweza kuwa jina la huduma, linaweza kuwa jina la familia, linaweza kuwa jina la kazi. Jina linamtambulisha mtu ama linatambulisha kitu kilichobebeshwa ndani ya hilo jina. Jina ni identification, ni utambulisho. Tulisoma Hesabu 6:27. Anasema hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya Israeli, nami nitawabariki. Kwa nilisema kuombea jina na kutolea jina sadaka, maana yake unawekeza kitu cha Mungu ndani ya jina. Jina ni utambulisho. Unapoliombea jina na kulitolea jina sadaka, maana yake unalibebesha kitu cha Mungu hilo jina, ili lisiwe hasara bali liwe faida. Faida ni nini? Faida ni matokeo ya kile unachokitarajia kiuhalisia. Kile unachokitarajia kiuhalisia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa uchumi. Mwanzo 26:12. Isaka alilima shamba akapanda mbegu. Mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja, maana yake alipata faida. Mwanzo 26:12. Hasara ni matokeo usiyoyatarajia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa uchumi. Utarajii, lakini inatokea. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepata mshahara mkautia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Narudia Hagai 1:6. Kwa hawa walipanda mbegu lakini hawakupata mazao toka kwenye mbegu walizopanda, kwa hiyo walipata hasara. Unaweza ukapanda mbegu, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya huduma ikaja na matokeo ambayo kuyatarajia, tunasema umekula hasara. Kwa katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyobebeshwa hasara, na katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyobebeshwa faida. Kwa kuna watu ambao majina yao ni hasara, majina ya biashara yao ni hasara, majina ya huduma yao ni hasara. Lazima wafundishwe kuondoka kwenye hasara. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Maana yake usipofundishwa utabeba hasara kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anasema Isaya 48:17 anakufundisha uwe faida. Ukienda kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi wa 22 unaona jina la Yeriko. Nimesema Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Mahali pale Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, hapa tukaapo, watu wa mji wa wapi? Wa Yeriko, ni pazuri, lakini maji yake hayafai, ardhi yake tukilima inazaa kufa kufa, inazaa mapooza. Kwa shida haikuwa kwa watu, shida ilikuwa kwenye ardhi ya Yeriko, kwenye eneo la Yeriko. Kila kilicholimwa ndani ya Yeriko kilizaa kufa kufa na kilizaa mapooza. Kwa hiyo Yeriko ilibebeshwa kufa kufa na Yeriko ilibebeshwa mapooza. Kwa hiyo shida haikuwa kwa watu, shida haikuwa kwenye kilimo, shida haikuwa kwenye ufugaji, shida ilikuwa kwenye eneo. Jina la Yeriko lilibebeshwa kufa kufa, lilibebeshwa mapooza. Kwa walichokwenda kufanya ndani ya Yeriko kilizaa kufa kufa, kilizaa mapooza. Kwa yako majina ya maeneo yaliyobeba kufa kufa, yaliyobeba mapooza, matokeo yake yanazaa hasara. Kwa hiyo hasara inaweza kuwekwa kwenye eneo, jina la eneo likabeba hasara. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30 anasema, nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Kwa hapa Mungu anaisemesha ardhi ya eneo la Yuda. Hapa Bwana analisemesha ardhi ya kabila fulani. Kumbuka, mtu anatoka kwenye ardhi. Mtu ni roho, mtu ni ardhi. Mwanzo sura ya kwanza unamuona mtu wa roho. Mwanzo sura ya pili unaona mavumbi ya ardhi ya Mbeya, Tanga, wapi inamtengeneza mtu. Kwa ulivyo wewe ni matokeo ya vitu viwili: matokeo ya udongo wa kwenu na matokeo ya roho wa Mungu aliyoko ndani mwako. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12, Yesu anamwambia Nikodemu, unabudi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu anamwambia, nawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu akamfafanulia akamwambia, kilichozaliwa katika mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho ni roho. Mwanzo 3:19, Bwana akamwambia Adamu, wewe ni mavumbi, wewe ulitwaliwa katika ardhi na katika ardhi ya kwenu utarudi. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30, Biblia inasema, e nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Habari za mtu huyu zinaandikwa kwenye ardhi kwamba mtu huyu hatafanikiwa, maana yake atakuwa hasara siku zake zote. Mstari wa 29, mtu huyu hatafanikiwa. Nani?
anayetokea kwenye eneo la Yuda, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Baba hasara, mama hasara, watoto hasara, hawatafanikiwa. Hakuna katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu hawa wanafundishwa, wanaelezwa. Kwa nimejenga pointi hapa, ukitaka usiwe hasara, jambo la kuzingatia liandike: ombea eneo unalotarajia kupata faida, kutengeneza faida, kuzalisha faida, ili eneo liombee. Usipoliombea utapata hasara kwa sababu hujaliombea. Kwa sababu eneo linaweza kubeba, jina la eneo linaweza kubeba kitu ndani cha kiroho. Kwa hapa tunaona Yuda inabebeshwa kutokufanikiwa. Twende tulikoanzia Mwanzo 37:28. Nimesema swali langu, je, jina lako limeuzwa kifaida? Maana yake katika ulimwengu wa roho yako majina yaliyouzwa kikabila, yako majina yaliyouzwa kiukoo, yako majina yaliyouzwa kwenye familia. Ndiyo maana Yesu Kristo alipokufa msalabani, Biblia inasema alikuja kutununua. Huwezi kununuliwa kama hauna bei. Yesu Kristo ametununua. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kumbe kuna watu wa kila kabila waliuzwa, watu wa kila ukoo waliuzwa, watu wa kila jamaa waliuzwa, kila familia waliuzwa. Kwa Biblia inasema Yesu anatununua kwa damu yake, ili wale ambao tutakubali kununuliwa tufanywe kuwa makuhani na wafalme. Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu. Kwa swala la kuuzwa lipo kiroho na swala la kununua lipo kiroho. Andika, swala la kuuza liko kiroho na swala la kununua lipo kiroho. Kwa wapo waliouzwa lazima wanunuliwe tena. Yako majina yaliyouzwa lazima yanunuliwe tena. Jina lako limeuzwa. Tumesoma Mwanzo 37 mstari wa 28, Biblia inasema wakapita wafanyabiashara toka nchi ya Midiani wakamnunua Yusufu. Wakati wanamnunua Yusufu walikuwa wananunua nini? Yusufu alibeba nini? Kile ambacho hawa wafanyabiashara walikiona. Waganga na wachawi hawawezi kukununua wewe kama hakuna ulichobeba. Jina lako Bwana kuna vitu amelibebesha. Jina lako limebeba vitu 7 vya kimungu. Ndani ya jina lako Bwana alikusudia ama amekusudia ubebe kitu kinachoitwa uweza. Uweza wa kimungu unakuwa ndani ya jina la mtu wa Mungu. Kitu cha pili ambacho Mungu anabebesha mtu kwenye jina, Injili ya Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uweza, akawapa uweza. Kumbe ukiokoka ukamwamini Yesu anakupa uweza. Na waliokununua kabla hujaokoka waliona uweza. Uweza maana yake ni uwezesho wa kufanya vitu kimungu Mungu. Kitu cha pili ambacho Mungu amekusudia kiwe ndani ya jina lako ni utajiri. Niko Ufunuo 5:12, kuna vitu 7 pale. Kitu cha kwanza ni uweza wa kimungu. Kitu cha pili utajiri wa kimungu. Kwa kusudi la Mungu kwako wewe ubebe utajiri wa kimungu ndani. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri.
Kwa utajiri ni roho na umaskini ni roho. Kwa kama umeokolewa unapaswa kuwa tajiri automatically. Tunatokea Ufunuo 5:12. Ndani ya jina lako, kingine ambacho kinakufanya jina lako mpaka watu watake kulinunua, hekima ya kimungu, hekima. Kwa Bwana alikusudia wewe uwe na hekima ya Mungu ndani. Kwa hekima ya Mungu haifananishwi na hekima ya dunia. Danieli sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inaeleza ndani ya Danieli kulikuwa na roho ya hekima. Kwa Danieli akawekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi wa Babeli wote, kwa sababu alikuwa na hekima kuliko waganga na wachawi. Ukisoma Danieli sura ya kwanza utaona kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21 pale Biblia inasema katika jambo lolote ambalo mfalme aliwapima, aliwaona hawa wanafaa kuliko waganga na wachawi. Danieli alikuwa mkuu kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo ya kimungu. Mfalme wa Babeli akamweka kwenye kiti cha ukuu, awe mkuu kwa sababu ana hekima. Kwa walipoitwa Wakalidayo, walipoitwa wanajimu, walipoitwa wapiga ramli, waliwekwa chini ya Danieli kwa sababu alikuwa na hekima kuliko hekima za kawaida. Ninakwambia, kwa nini uuzwe? Kuna vitu watu wanavitafuta kwako. Kitu cha kwanza, uweza wa kimungu. Kitu cha pili, utajiri. Kitu cha tatu, hekima. Ndiye inayoundwa. Wanajua wakikutumia upande wao watapata hivyo. Kwa hawanunui boya, wananunua mtu aliyebeba alichobebeshwa. Kwa kama unarogwa, kuna kitu umebeba ndicho wanachokiroga. Kama huna kitu unarogwa ili weje? Si uisha kufa wewe. Huna thamani. Kitu cha nne ni nguvu ya Mungu. Jina la mtu wa Mungu linaambatana na nguvu ya Mungu. Kwa Bwana anawekeza nguvu yake ndani mwako. Anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Bwana, sisi ni shamba la Mungu. Lakini nenda wa Efeso 3:20, kuna nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Imo kwenye jina. Wa Efeso 3:20. Kwa Bwana amewekeza nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa watu wanapokuona wewe, wanamuona Yesu akifanya kazi. Kwa watu wakikupigia mahesabu, wanatafuta nguvu itendayo kazi ndani mwako waichukue. Ndio thamani yako. Ulichobebeshwa ndicho kinakupeleka sokoni. Bwana alichokiweka ndani mwako ndicho kinapelekwa sokoni. Huwezi kununuliwa kama hakuna cha kununua ndani mwako. Tunanunua nini? Yusuf aliuzwa kwa sababu kuna vitu alikuwa amebeba. Kaka zake hawakuwa navyo, ndugu zake hawakuwa navyo, vilikuwa ndani ya Yusuf peke yake. Hata ndugu zake walitambua Yusuf sio wa kawaida, anaitwa bwana ndoto. Kwa wale ndugu zake hawakumuuza Yusufu kwamba akaliwe nyama, walimuuza Yusufu, waliuza ndoto zake zisitimie, alichobeba kisionekane. Yusufu, wale watu walikuwa wali nyama. Kwa kitu kingine ambacho Mungu anakibebesha ndani ya jina lako ni heshima. Wewe jina lako lina heshima. Kuna watu wakikununua wakakuweka mbele yao wataheshimika kuliko wewe. Kuna watu wanafahamu wewe ukiwekwa front office, ukiwekwa kwenye ofisi yao mbele, wanapata wateja. Narudia, kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamewekwa kwenye maofisi mbele ili wateja waingie. Maana yake wana nguvu ya kuvuta. Anawekwa havute, ana mvuto. Kwa Biblia inataka kwamba jina lako libebe heshima. Ufunuo 5:12. Kitu cha sita, jina lako litabebeshwa utukufu wa Mungu, ama lina utukufu wa Mungu. Yohana 1:14 anaeleza waziwazi kabisa, anasema Yesu Kristo alipokuja alikuja kutuletea utukufu wa Mungu udhihirike kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Jambo la saba ambalo linabebeshwa ndani ya jina lako ni baraka. Ukisoma anakupa baraka. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3.
Bwana anamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Maana yake jina likibebeshwa baraka linafanyika kuwa baraka mbele ya mataifa. Niliwaeleza baraka ni tamko, baraka sio materials. Kwa kuna majina yaliyobarikiwa. Na wewe Bwana akupe jina lililobarikiwa. Kama unanielewa sema amina, sema amina, sema amina. Kwa leo najikita kwenye kipengele hicho kwamba Yusufu aliuzwa. Waliuza nini? Ukienda Mwanzo 39, walichonunua watu wa Misri unakiona. Potifa alipomnunua Yusufu alipata nini? Twende Mwanzo 39, tunaelekea mwisho. Mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao Waishmaeli wakamleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3. Bwana wake akaona kwamba Bwana yuko pamoja naye, ni ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kwa msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vitu vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Anayenielewa aseme amina. Kwa Biblia inasema Potifa alipomnunua Yusufu na akagundua Yusufu jina lake limebeba baraka ya kimungu, limebeba uwezo wa kimungu, limebeba nguvu za kimungu, limebeba heshima ya kimungu, limebeba utukufu wa kimungu, limebeba baraka ya kimungu, akamuweka kwenye miradi. Kwa hapa tunaona Potifa alichonunua, alinunua mbaraka wa kimungu uliokuwa ndani ya jina la Yusufu. Jina lako likiuzwa, wako watu watanufaika na hilo jina wakati wewe hauna kitu. Kasome Biblia. Aliyepata mali hapa sio Yusufu, aliyepata mali hapa ni Potifa. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Maana yake kuna watu wanatengeneza faida za kiroho, faida za kiuchumi, faida za kielimu kupitia jina lako. Unaweza ukashangaa ukienda kufanya kazi za watu zinafanikiwa, ukifanya za kwako zinakufa. Hapa tunamuona ndugu yetu Yusuf, miaka aliyokaa kwa Potifa, mshahara wake ulikuwa ni chakula. Kwa mali yote ya shamba, mali yote ya mifugo, mali yote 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 ilikuwa ni mali ya Potifa. Kwa nini? Potifa alimnunua. Kwa hiyo aliyekununua ndiye anapata faida kutoka kwako. Ndio maana sisi tulionunuliwa na Bwana, sisi ni faida ya Bwana, ni mali ya Bwana. Kwa ukiokoka wewe una maisha yako, maisha yako ni Bwana, na Bwana ndiye anapata faida toka kwako. Kwa hapa ninachotaka nikufikirishe, Yusufu akauzwa, Potifa akamnunua, Potifa akafanikiwa kwenye shamba, Potifa akafanikiwa kwenye biashara, Potifa akafanikiwa kwenye kazi yoyote alikomweka Yusuf, alifanikiwa. Je, Yusuf alikuwa na mafanikio gani? Yusuf alikuwa anafanyia chakula. Kwa mimi ninachokitaka kwako, fikiria jina lako limebeba faida, na hizo faida kama uzioni, kuna mtu kazichukua. Kama maisha yako huoni faida za kiroho, huoni faida za kiuchumi, huoni faida za kiuchumi na kielimu na kimaisha, maana yake kuna wajanja wanakuchezea. Niliwahi kuajiriwa, nikaajiriwa na Wahindi, wakagundua ndani mwangu kuna kitu. Nimeajiriwa 99, nimeambiwa habari za nilichokibeba mwaka 1998. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Dr. Smith toka Marekani. Katika vitu alivyoniambia, aliniambia Mungu ameweka ndani mwako mafundisho yenye nguvu. Jambo la pili, Mungu amekupa utajiri, utakufuata utajiri.
Kwa nilipoajiriwa na Wahindi, wao wanaabudu miungu yao. Siku moja nikaona naitwa, bwana, tumeona tukupandishe cheo. Kwa hali ya kawaida nilifurahi, simepanda cheo bwana. Lakini nikashangaa nilipokuwa Zanzibar kama meneja, yale mauzo niliyokuwa nauza yakafanya mpaka wenye mali walikuwa wako Dubai, Wahindi wakaja kuangalia huyu Katunzi ni wa namna gani. Mimi nikafurahi, nimepata kibali, lakini mfukoni bila bila. Nikapewa na gari, nikapewa na nyumba. Kwa nikafanya kazi nao 99, 2000, 2001, 2002, 2003. Ilipofika 2004 nikashtuka, nitakuja kufa maskini katikati ya Wahindi. Nikamwambia naacha kazi. Nilibembelezwa kwa mabembelezo yote unayoyajua wewe. Mshahara ukaongezwa mara 10, nikamwambia sichukui. Kwa sababu mimi nilikuwa sina changu. Nafanya kazi ya Potifa, Potifa natajirika, mimi bila bila. Nikasema wakati umefika wa kuangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Baada ya kumsoma Yakobo, Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20. Miaka 7 ya kwanza ya mahali, miaka 7 ya pili ya mke wa pili. Hana mbuzi, lakini anachunga mbuzi. Twende Mwanzo 30 mstari ule, tuanzie 26. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia niende zangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa Yakobo utumishi wake alipata wake wawili na watoto. Inawezekana na wewe umeajiriwa. Katika ajira yako umepata mke, umepata na watoto. Na unazeeka sasa mwaka wa 60. Miaka yako yote umeambulia watoto wa kutosha na mke wako. Kwa Yakobo akashtuka. Akaenda akamwambia bosi, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa wachawi na washirikina wanafahamu kwamba mkono wako wewe una hela, jina lako lina hela, wakikuweka kwenye kampuni yao wanapata, wakati wewe unasaga rami. Leo nataka nikwambie, waliokuweka mbele wapate, tunapindua meza, utapata wewe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Labani hakuwa mcha Mungu, alikuwa mshirikina tu. Baba huyu ni mshirikina. Ukisoma utaelewa, utamuona Raheli aliiba mpaka vinyago. Aliiba miungu ya baba yake anaenda nayo Kanani. Lakini Labani anasema, Yakobo, nimefahamu. Akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Sema amina. Akamwambia, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Anaongeza dau mwanangu. Sema mshahara utakao nitakupa. 29. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, na imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini Yakobo? Bwana asifiwe. Kwa hapa Labani anasema Yakobo huondoki. Sio kwa sababu ameoa binti zake. No, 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 no. Kwa sababu ya faida. Anasema nimefanikiwa katika mifugo, katika shamba, tangu wewe uingie ofisi hii. Kwa Yakobo anamwambia sasa imefika nikaangalie mambo ya nyumbani mwangu. Huwezi kuwa tajiri kwa kutumikia watu. Utakuwa tajiri kwa kufanya vya kwako. Mchungaji, tuache kazi, siko huko. Kwa Labani katafute mtaji. Nasema kwa Labani katafute mtaji. Baada ya kupata mtaji, tumia mtaji kutengeneza kampuni yako. Kwa unaona, Labani akamwambia Yakobo, nikupe nini? Akamwambia, mzee, mimi ni mfugaji.
Wakizaliwa wenye maraka maraka wawe wangu na wenye madoadoa. Maana yake Yakobo akatengeneza mkataba faida dhidi ya Labani. Kwa hiyo akamwambia mzee, wakizaliwa wenye madoadoa, wakizaliwa wenye maraka maraka, mimi watakuwa wangu. Kawaida wenye maraka maraka na madoadoa kwenye zizi la ng'ombe sio wengi. Mzee akajua udogo atasugua rami hapa. Akakubali. Biblia inasema walipokubaliana, kumbuka Yakobo ni mtu wa Mungu. Agano aliloingia na Mungu akaingia. Na wewe agano utakaloingia na Mungu ataingia. Kwa Labani alipokubali kuingia mkataba, Mwanzo 31 mstari wa 9, kilichotokea ni nini? Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Nami nataka nikutie moyo, tafuta mkataba faida, watakachosema kitazaa sana, kwa sababu wewe fungu lako ni fungu la kupata, sio fungu la kukosa. Inua mikono yako, sema ee Yesu, mimi fungu langu sio fungu la kukosa, bali fungu la kupata. Nami nitapata tangu leo, nitokapo niingiapo, fungu langu ni fungu la kupata. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Jitambue, usifaidishe watu. Unaweza ukapewa mshahara, kumbe amekununua tu. Unafurahia kamshahara kale na kagari na kajumba. What about tomorrow? Angalia kesho yako imebebwa na leo yako. Unachokifanya leo ni matokeo yako ya kesho. Akamwambia niangalie mambo ya nyumbani mwangu. Biblia inasema aliposema wenye madoadoa wae mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio wa milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia milia. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeremia 1:12 mstari wa 9 hapa Biblia inasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwa nataka nikutie moyo mwanangu, Bwana anakwenda kuwanyang'anya watu mali na atakupa wewe. Bwana anakwenda kuwanyang'anya watu nafasi na atakupa wewe. Bwana atakwenda kuwanyang'anya watu heshima na atakupa wewe. Lakini lazima ujue anayenyang'anywa ni nani ili upewe wewe. Kwa bahati mbaya kuna watu mmenyang'anywa. Walipokunyang'anya hukuwanyang'anya. Leo kasemeshe. Leo kasemeshe kabila lako, ukoo wako, familia yako. Kama kuna mali umenyang'anywa, leo wateke mateka walio kuteka, walio kunyang'anya mali, wanyang'anye mali. Kuna maombi ya nipe na kuna maombi ya kunyang'anya. Kama Mungu anaweza kanyang'anya mtu mali, na wachawi wanaweza kumnyang'anya mtu mali. Na leo mlionyang'anywa mali, Bwana awarejeshe mali mlizodanganywa. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 7. Wana wa Israeli walinyang'anywa mipaka yao, mali zao, urithi wao. Nabii Samueli alipogundua watu wamenyang'anywa, akaenda pale Mispa akatoa sadaka. Twende Samueli wa kwanza sura ya 7, na karibia mwisho kumaliza. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Filisti. Siku ile akafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na hao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethekari. Ndipo Samueli akatoa jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. 13. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli.
Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Filisti siku zote za Samueli. Na miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ikarudishwa. Baba, mama, ulichopokonywa leo kinarudishwa by power, by force, lazima kirudi kwenye mikono yako. Bwana anasema kile walichokuwa wamepokonywa kikarudishwa. Kuna watu walikuuza kwenye ukoo, kuna watu walikuuza kwenye familia, kuna watu walikuuza kwenye ofisi zenu. Leo natangaza wakurao lazima waliwe. Inua mikono yako, sema ee Yesu, wale wanilao walionipokonya cheo changu, heshima yangu, upako wangu, karama yangu, walinipokonya, leo nairudisha kwa jina lako Yesu. Jina langu nalirejesha, lije na heshima, lije na utajiri, lije na baraka, lije na nguvu, lije na utukufu, lije na uweza utokao kwako. Tangu leo, tangu leo na wanyang'anya walivyoninyang'anya katika ulimwengu wa roho, na wanyang'anya kipawa, na wanyang'anya karama, na wanyang'anya utajiri, na wanyang'anya heshima. Walioninyang'anya ndoa, na wanyang'anya ndoa yangu. Walioninyang'anya elimu, na wanyang'anya elimu yangu. Walioninyang'anya afya, leo na wapokonya afya yangu. Makofi ya shangwe. Kama hujui ulichonyang'anywa, huwezi kukirudisha. Tuko mbele za Bwana leo tunadai chenji. Tuko mbele za Bwana leo tunadai tulichonyang'anywa. Walitunyang'anyia kwenye majina, wakatunyang'anya, tupo tupo tu. Naongea na kanisa la Yesu Kristo. Dada, umenyang'anywa nini? Isaya 22:22, wako mlionyang'anywa funguo. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, wa nyumba ya Katunzi, wa nyumba yako. Leo narudisha ufunguo begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga. Umenyang'anywa nini? Yesu akamwambia Petro, Mathayo 16:19, wewe ndiye Simoni, wewe ndiye Petro, nakupa funguo. Dada, mama, jina lako liwe na funguo. Sio kila mtu alipewa funguo. Na leo Bwana anataka alikuze jina lako, anakwenda kulipa funguo. Utakachofungua kitafunguliwa, utakachofunga kitafungwa, utakachopanda kitazaa mara saba, kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Je, jina lako limeuzwa? Kuna watu wamekununua. Kasome Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32, utamuona Gideoni. Gideoni anasema, yako wapi matendo makuu aliyosimulia baba zetu? Biblia inasema katika Israeli watu walilima, watu walifuga, haikuwepo riziki ya aina yote. Kwa riziki za wana wa Israeli zilichukuliwa na Wamidiani. Waamuzi sura ya 6. Faida hawapati, wanapata hasara. Bwana akamwambia Gideoni baada ya kuamini, nenda kwenye nyumba ya baba yako, beba sadaka, beba ng'ombe wa kwanza, nenda kabomoe madhabahu ya hasara anayo baba yako mzee Yoashi. Kuna watu mmezaliwa na madhabahu za hasara. Baba yako ni hasara, mama yako ni hasara, na wewe umeokoka unatembea na hasara. Leo tunakwenda kwenye madhabahu za mababu na mabibi, tunachukua faida yetu, atakuwa hasara sisi. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Gideoni alipozaliwa mara ya pili, akaenda usiku akaiangusha ile madhabahu walioijenga mababu zake na mabibi zake, wanatambika na kufanya vitu vya hovyo. Akaiangusha, akatoa sadaka. Akatoa sadaka ya pili ya kuinua madhabahu. Kwa jina lako ili liwe faida, Toa sadaka kwa ajili ya jina lako. Toa sadaka kwa ajili ya mradi wako. Toa sadaka kwa ajili ya ofisi yako. Mwambie Baba, walinishusha mimi nainua tena. Yakobo angeregea akasema namwachia Bwana, asingepata hata ng'ombe wa kusingiziwa. Namaliza. Yako majina yameuzwa. Farao aliwang'ang'ania wana wa Israeli. Kwa nini? Walikuwa wanamtengenezea faida. Anamwambia Musa, kwa nini unataka kugomesha watu? Kwa nini unataka kuondoa watu? Nani atafanya kazi zetu? Hata siku ile walipoondoka, kasome Kutoka sura ya 14, Farao akasema, hey, nani atalima shamba? Nani atakamua maziwa? Nani atatuingizia hela? Nani atatuchimbia madini? Biblia inasema Kutoka 14, wakamwambia Farao, wale wafanyakazi wetu wote wameondoka. Farao akachukua majeshi, akachukua magari 600, na yeye mwenyewe akaenda front line. Wanawafuata wana wa Israeli si kwa sababu walikuwa wanawapenda, walikuwa wanapenda mkono wao wa kazi. Kuna maeneo mengine watu wanakung'ang'ania si kwa sababu wewe mzuri, mkono. Narudia, mkono. Watu wanataka uwepo wako, uwepo ili wapate. Leo nataka watakao kufuata ili waendelee kutumikisha, watakufa kwa maji kama Farao na majeshi yake walivyokufa kwa maji. Leo tunaenda kuweka mpaka, tutalitenga jina lako na majina yao. Utaliombea jina lako na utalitenga. Utaombea biashara yako na utaitenga. Farao akawafata. Anafata nini? Anafuata utajiri. Utajiri ni roho. Ilikuwa ndani ya Israeli mpaka anajitumbukiza kwenye bahari. Hivi kwa akili ya kawaida unamfuata mtu nyuma, unafika sehemu unakuta bahari imemfungukia. Kwani usitulie kwanza ukajiuliza what happened here? Aro. Na we mchawi umemroga mtu jana, ukamroga juzi, na ukaambiwa kesha anakufa, na leo umemuona bado unaendelea kuroga. Nisikilize my friend. Wale wanaong'ang'ania kukuketisha chini ili usiendelee mbele, wataketi wao wakati wanaenda mbele. Ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Natangaza ibada ya leo, Bwana anakwenda kulisikizisha jina lako. Utakapotoka utasikilizwa, utakapoingia utasikilizishwa. Kama unanielewa, piga makofi ya shangwe na vigeregere. Umepuuzwa sana, sasa utasikilizwa. Umeshushwa sana, sasa utainuliwa. Umetupwa chini sana, sasa unakwenda kumiliki na kutawala. Kila utakapokwenda utafanikiwa. Kwenye biashara utafanikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Robo shakaramako rikatakarama sairabo. Bwana ameona haja yako, Bwana ameliona jina lako. Wewe uliyeuzwa leo unakombolewa. Damu ya Yesu iko mahali hapa, tuko mahali hapa, tumejipanga. Hautatoka kama ulivyoingia. Naiona barabara inafunguliwa, naiona njia inafunguliwa, naona mpenyo unafunguliwa, naona watu kadha wa kadha. Utakuwa na zizi lako, utakuwa na kampuni yako, utakuwa na biashara yako. Umetumikishwa sana, utatumikishwa tena, utatumikishwa tena, utatumikishwa tena. Orabakasaka, watalima mashamba, mtavuna wenyewe. Utaweka fedha, utapata fedha. Utaweka mali na utapata mali. Kila ulichokipanda unakwenda kuvuna. Naiona kesho yako yenye baraka, naiona kesho yako yenye neema, naiona kesho yako ya ushindi, naiona kesho yako yenye neema. Dada, umezunguka sana, Bwana ananiambia ulivyozunguka sasa yatosha, sasa yatosha. Ulitembea na mikono umeweka kichwani. Huu ni wakati wa kumshangilia Bwana. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Ukisikia kuachia sadaka, achia sadaka. Hakuna la kujiuliza. Mwambie Bwana, nimeitika, maji yametibuka, jina langu kalikuse. Maji yametibuka, jina langu liwe na heshima. Maji yametibuka. Jitumbukize dada, jitumbukize mama, piga kelele, mwambie Bwana Yesu, nimelemewa sana, nimezarauliwa sana. Mwambie Bwana, niko mahali hapa. Anza kuomba, liombee jina lako kwa dakika. Orabakosa, orabakosa, orabakosa.
Piga kelele, mwambie Bwana. Waweza kushika madhabahu, mwambie Bwana Yesu, niko mahali hapa leo, niko mahali hapa leo. Walikushusha sana, walikudharau sana, walikupiga sana, aliyelala kalala. Sisi tunaendelea mbele. Inua mikono yako, ombea jina lako, ombea jina lako, ombea jina lako. Achia sadaka yako, achia sadaka yako, achia sadaka yako. Iko nguvu inatembea, wako watu na watenganisha na marango ya kuzimu. Inua mikono yako. Yuko dada aliuzwa, yuko dada aliuzwa, yuko binti aliuzwa. Walisema hataolewa, walisema hatazaa, walisema hatainuka. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako, ita ndoa yako, ita jina lako, ita heshima yako. Inua mikono yako. Wewe omba, wewe omba, wengine yatafata. Bwana anajua, Bwana anajua, Bwana anajua, Bwana anajua. Orabakosaira, orabakosaira. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Tangaza jina lako, tangaza jina lako, tangaza jina lako, tangaza jina lako. Uliuzwa kwa mizimu, kataa mizimu, kataa mapepo, kataa majini. Mwambie Bwana, bei yao walioniuza hawataniuza tena. Anza kuomba leo, anza kuomba kwa dakika. Inua mikono yako. Robotaka sakaraba, robotaka sakaraba, robotaka sakaraba, robotaka sakaraba. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Nguvu inatembea. Wako watu wanatolewa kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao, kwenye kampuni yenu, wanatumia mikono yako. Wewe walisema huyu ana nyota, tumemnunua, hata tuingizia hela. Uliuzwa kwa masultani, uliuzwa kwa masultani. Piga kelele leo, naita mikono, mikono ya huyo dada, mikono ya huyo mama inalima mashamba, inalima mashamba, wanakulimisha mashamba. Inua mikono yako. Orabakosa, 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 orabakosa. Mwambie Bwana, niko hapa. Omba kwa sauti yako, hakuna atakaye kusemea. Orabakosa irabo, orabakosa irabo, orabakosa irabo. Utukufu na wewe, baraka zina wewe. Tunakuinulia mikono watu hawa Bwana, na washikamanisha na jina lako, na jina lako Yesu, na watenganisha na majina ya mizimu, na watenganisha na majina ya majini. Kila anayetumikishwa, naona dada, inua mikono. Wanakutumikisha kindoa ndoa, wanakutumikisha kindoa ndoa, wanakutumikisha kindoa ndoa, wanakutumikisha kindoa ndoa. Inua mikono, utatumikishwa, utatumikishwa. Inua mikono, piga kelele, wanakuachia mababu zako, wanakuachia mabibi zako, walikubebesha hasara. Kataa hasara dada, kataa hasara mama, kataa hasara kijana. Orabakosa, orabakoraba, orabakoraba. Kama una sadaka kwa ajili ya jina lako, ilete mbele za Bwana. Kama una biashara kwa ajili ya jina lako, kama una sadaka kwa ajili ya jina lako, ilete mbele za Bwana. Huu ndio wakati wa kuachilia sadaka. Weka sadaka yako huko, naomba mwambie Bwana, leo nimesikia, nitazaa miria miria, nitazaa marakaraka, nitazaa miria miria, nitazaa marakaraka. Beba sadaka yako, iachilie mbele za Bwana ndani ya dakika hii. Achilia sadaka kwa ajili ya jina. Kila mtu achia. Roho Mtakatifu ananiambia yuko hapa, we achia sadaka, we achia sadaka kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako. Achia sadaka, iko nguvu inatembea huko. Naomba, huko naomba, asiwepo mtu asiyeomba, asiyeomba, asiyeomba. Haya ni mambo ya mbinguni. Simama kila moja, beba sadaka yako, semea kampuni yako, semea jina lako linalobeba faida. Waliuza jina lako, waliuza jina lako kwa jina la Yesu. Orabakosa karaba, ombea kampuni, ombea biashara. Yuko dada aliuzwa, yuko kaka aliuzwa. Inua mikono yako, naita jina lako, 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 naita jina lako. Fungua njia Moses. Orabakosaira, orabakosaira, orabakosaira. Yuko dada mwingine, fanya biashara, walisema utakuwa hasara, naiona hasara, unatembelea hasara, kazi yako ni hasara. Omba Mungu sasa kwa ajili ya maisha yako. Walikunyang'anya karama.
Naona mtu aliyenyang'anywa karama. Wewe inua mikono. Ulikuwa na karama, ulikuwa na kipawa, ulikuwa na kipawa. Kipawa chako kimepigwa. Ita kipawa chako, ita kipawa chako, ita kipawa chako. Yuko mama alikuwa mwombaji, yuko mama alikuwa na macho, macho yako ameyapiga. Leo naita macho yako, leo naita mikono yako, leo naita karama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Walinyang'anywa kipawa, naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa, naita kipawa. Mungu alichokupa watu walikiona wakakiroga, wakakiroga, wameroga kesho yako, wameroga kesho yako. Leo naita kesho yako, leo naita kesho yako, leo naita kesho yako. Orabakaira, orabakairaba, orabakairaba, yakatakasaira, orabakantaraba, orabakasaka, orabakonta, yakatakaraba, orabasairaba, riandarabakaira. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa dakika chache. Hebu inua mikono, tulia kwa dakika. Inua mikono yako, tulia kwa dakika, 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 tulia kwa dakika. Tumepata nafasi. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Inua mikono tena, sema we dharau, we dharau uliyetupwa kwangu, leo nakuvua, sitadharauliwa. Tangu leo jina langu, maisha yangu, huduma yangu vitaheshimika. Makofi.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.